Sasa bwana Mjenzi wa Nyumba, leo umepokea swali moja jipya, halihusiani sana na taaluma yangu, lakini kidogo linaingiliana. Naomba niweze kufanua maelezo kutokana na mtu alivyoweza kuniuliza huko WhatsApp private. Hajauliza kwenye group, ameniuliza, amenitumia ujumbe wa WhatsApp private kwenye namba yangu. Ina maana akasema hivi, yeye mara nyingi huwa anasikia serikali au kampuni imetakatisha fedha, wakati mwingine anasikia kwamba inatakatisha ardhi ya mtuhumiwa fulani. Neno takatisha hapo lina maana gani? Huyu hapa anamaanisha kutakatisha, wanaposema ametakatisha fedha au ametakatisha kiwanja au ardhi, ye haelewi wanapokuwa wanamaanisha nini maana ya kutakatisha ardhi au kutakatisha kiwanja. Sasa basi, kwa niaba yako wewe ulioniuliza, nitalijibu hapa na wengine wote ambao walijui waweze kujifunza. Tunamaanisha nini tunaposema takatisha? Yaani neno hili takatisha ndio ambapo halielewi hapa. Takatisha, nisikilize, pesa iliyopatikana kwa njia ambayo siyo halali. Mfano, kuna watu wanauza madawa ya kulevya. Kuna watu na miaka fulani iliibuka watu wanaojiita wachuna ngozi. Yaani hiyo yote ni mifano, wanauza gongo, lakini wakishauza hivyo wanapata hela, lakini baadaye hizo pesa zinaingizwa kwenye mzunguko wa kawaida ambao ni halali. Huo mchakato ndio unaoitwa kutakatisha fedha, na serikali ila hapa ndio imenichekesha. Serikali haitakatishi, bali inapambana na watu wanaotakatisha fedha. Hicho ndicho ninachokijua hapo. Kama kuna mwingine atakuwa na cha kuongeza, basi ataongezea kwenye comment hapo, ila mimi bado naendelea kuelezea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Sasa tuangalie maana ya neno lenyewe la msingi sasa, kutakatisha, ambapo ndio uelewe. Hapo utanielewa mpaka nikishafika mwisho. Mfano, nikisema natakatisha nguo, maana yake nasafisha nguo iwe safi. Kitu kimechafuka nitakiwa kisafishwe. Hivyo hivyo kutakatisha fedha, kuisafisha ni kuisafisha au kuihararisha fedha ambayo imepatikana kwa njia ambayo ni kinyume na sheria za nchi husika. Au unaweza sema kutakatisha pesa ni kutumia pesa kihalali, ila pesa yenyewe ilipatikana isivyo kihalali. Ndio kama nilivyowekea mfano, kuiba, kuuza mabangi, madawa ya kulevya, yani na njia zozote za kupata ile pesa kisivyo halali, kinyume na sheria za nchi husika. Yani sio Tanzania tu, nchi yoyote ukipata hela kwa njia ambayo sio halali, sheria yao hairuhusu. Ni maana pale huko tunaenda kwenye kutakatisha, pale unapoingia kwenye matumizi. Niongeze mfano mwingine. Mfano, unaiba hela halafu unatumia hiyo hela, labda mimi ni fundi, sawa, kujengea nyumba. Mtu mwingine anaenda kuweka benki, anaweza kuanza kununua hata ardhi. Mfano mwingine, unauza madawa ya kulevya halafu unanunua magari. Umeuza madawa ya kulevya kisivyo kihalali, sababu sheria yetu hairuhusu. Umeenda kununua magari pale, umetakatisha kwa sababu sheria inaruhusu masuala ya kununua magari, ila hela ulivyoipata ndio umeipata kisivyo kihalali, ulivyonunua kule ndio umeenda kule kutakatisha. Mfano mwingine wa tatu, unafanya biashara halali, ila ni hela ambayo imepatikana kwa njia zozote haramu kwa mujibu wa sheria ya nchi. Ndio kama hivyo, kuna wengine wanaiba, wakishaiba wanapata pesa nyingi, wanaenda kufungua biashara, wanaendeleza na ile biashara yao, wanaendelea kufanya na ile biashara yao, ila hela chanzo cha ule mtaji hawakupata kihalali. Hakuna utakatishaji ardhi, ila kuna utakatishaji fedha, au tunaweza kusema kuna utakatishaji wa pesa. Huwezi kuitakatisha hiyo ardhi, ila inatumika kuwekeza hizo hela. Hela ndio unaweza kuziwekeza kwenye ardhi ambazo hazikupatikana kwa njia halali kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Kwa mantiki hii, serikali haiwezi kutakatisha fedha hata siku moja. Ndugu yangu uliyosema unasikiaga serikali inatakatisha fedha mara ardhi, serikali haiwezi kutakatisha fedha hata siku moja, kwa maana mapato wanayopata ni halali. Mfano, tunatoa tozo kwenye mitandao, tunalipa kodi tunaponunua bidhaa fulani, hata wakati tunasafiri. Hizi zipo kisheria, Yani yote tunalijua hilo. Na unatumia kodi hizo kwa maendeleo ya nchi. Fedha hizo hazitokani na biashara haramu. Kwa maana hiyo serikali haifanyi biashara haramu. Ila kwa makampuni au mtu binafsi au kikundi cha watu, wanaweza kawa wachache au wengi, wanaweza kutakatisha fedha. Tunapozungumzia hapo mtu binafsi, maana hata kama yeye ni mfanyakazi wa serikalini, pale hatatumika neno serikali, atatumika mtu fulani kaiba pesa kazitakatisha. Kwa hiyo sio serikali, anakuwa amewajibika yule mtu, na hata sheria itamwajibisha yule mtu, haitamwajibisha, haitawajibisha serikali. Kosa la kutakatisha fedha halina dhamana kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwa sisi wa Tanzania hapa. Inashauriwa pia kama kuna miamala mikubwa unatakiwa kufanya na mtu, ni vizuri akulipe kupitia benki ili ionekane fedha umepata wapi, kipindi ikitokea serikali inataka kukukagua. Mfano, mtu unakuwa una ardhi, unamuuzia mtu milioni 100, ni bora akuwekee benki, kwa sababu si wengine hapa akaunti zetu tutakuta zinakaa tu na milioni 20, milioni 7, milioni 8, hizo yani hazimiliki hela nyingi. Kwa hiyo zikiingia tu hela nyingi hizo, kwanza lazima zidhibitiwe, uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo wanasisitiza kwamba ni bora ukalipia benki. Hata kwa usalama pia hiyo huwa ni vizuri kufanya miamala ya pesa nyingi, kwa kesho unaweza hata kufanyiwa njama za kuporwa. Hai ninavyozungumza, kuna watu wameshakutana nalo, wamefanya biashara na mtu, mwisho wa siku mtu yule ameshalipana kila kitu, basi anamgeuka anampora tena. Unaona, kwa anaweza akapora ukajeruhiwa, wakati mwingine hadi vifo vinatokea. Kwa hiyo basi naendelea kusema neno takatisha linapotumika katika muktadha wa kutakatisha pesa au kutakatisha mali, lina maana ya kufanya pesa au mali ambazo zimepatikana kwa njia zisizo halali kuonekana kwamba zimepatikana kihalali. Hii ni njia ya kuondoa ushahidi wa asili ya pesa, yani wa asili ya pesa ilivyopatikana patikana, kwa sababu inakuwa ipo kwenye biashara halali, kwa hiyo ilikopatikana inakuwa imefichwa, haionekani. Hizo pesa sasa zinakuwa zimefichwa, hazionekani zilipatikania wapi. Kwa hiyo anakuwa anajua ile mhusika peke yake. Kwa hiyo hizo ili zihusishwe na shughuli za uhalifu kama vile ufisadi, biashara ya madawa ya kulevya au wizi na matukio yote ya ajabu ajabu. Kwa mfano, mtu anaweza kujaribu kutakatisha pesa kwa kutumia katika biashara halali kama vile kununua ardhi, akanunua nyumba, au anaziingiza katika mfumo wa benki. Kuna vitu vingi vya kuviingiza huko, mtu akipata hela anaenda kuweka sijui UTT AMIS sijui ni nini. Kwa hiyo mara baada ya fedha hizo kuonekana kuwa zimetumika kwenye shughuli halali, huwa vigumu kugundua kuwa zilizotokana na vyanzo vya uhalifu. Nakupa mfano mwingine tena mpaka hapo ili uweze kunielewa vizuri. Kuna wakati mtu anafanya kazi ya uhalifu, utakuta kwa biashara yake anayofanya sijui labda ina mtaji wa 800,000. Sawa, anauza lake mgahawa tu, mtaji wake ni 800,000. Kwa hiyo unakuta anafanya uhalifu huko, eza ufisadi huko, kachota hela hata milioni 10, anachokifanya anaenda anazijaza pale kwenye mgahawa. Kwa hiyo hata watu wanapochunguza wanajua yule ana hela, si anafanya biashara sehemu fulani. Kwa hiyo mgahawa ulikuwa na thamani ya shilingi 800,000, mwisho wa siku unakuta na milioni 7. Kwa hiyo hivyo na kuendelea na kuendelea. Wakati mwingine utakuta kuna mtu ameanzisha kampuni kwa sirisiri, akipata mwanya wa kupiga hela sehemu huko anaiba. Kwa hiyo kampuni utakuta labda alikuwa na mtaji wa milioni 5, anakuja anazijaza huko, anaongeza kwenye kampuni yake. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuja anasikia ile kampuni ina thamani ya milioni 100. Moja kwa moja zinajulikana kampuni na ipo imesajiliwa kisheria. Kwa wakati ule mtu anakuwa ni ngumu kujua kwamba zile hela aliiba kwa sababu zipo kwenye mfumo halali, ila zilikotoka ndio hazijatoka kihalali. Kwa hata uchunguzi kidogo huwa ni mgumu. Kwa hiyo ndugu yangu uliotaka kujua swala la kutakatisha ardhi, nadhani kama nisikia vizuri umenielewa vizuri. Hata wewe ambaye ulikuwa ulijui, basi hili umeshalielewa. Kwa hiyo tunamaanisha nini tunaposema kutakatisha fedha au ardhi? Hilo ndio jibu lake nililokupatia. Ni kupata pesa kinyume cha sheria za nchi, halafu na kwenda kuzitumia au kuwekeza kwenye sehemu ambayo sheria inatambulika, unaenda kuzitumia kihalali. Hivyo yani. Asante sana ndugu yangu kwa kunisikiliza, na karibu tena tuweze kuelimishana, na naendelea kukaribisha maswali mengi zaidi na zaidi. Naomba msichoke kuniuliza na msichoke kufuatilia video zangu. Karibu tena kwa video nyingine zaidi na zaidi. Shukrani. Na ukiwa na maswali zaidi, namba hizo unaziona, unaweza kuwasiliana na mimi kwa kufuata maelezo Ya namba zinavyojieleza. Iliyosema ya WhatsApp nicheki WhatsApp, iliyosema ya kupiga simu nipigie simu. Hivyo tu yani, hakuna mambo mengi. Asante.